Breaking news.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa uchanganuzi wa siasa katika taifa letu la Kenya. Kumewaka haswa katika chama cha ODM. Mwakilishi wa kinamama katika kaunti ya Kisumu ambaye pia ni dadake Oburu Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM amemgeuka na kumshambulia kiongozi ambaye ni kakake Oburu Odinga na kumtangazia hatari kwamba imefika wakati wa kufikisha mwisho mikutano ambayo ODM imekuwa ikiandaa ambayo inajulikana kwamba Linda Ground kwa kutembea sehemu mbalimbali humu nchini. Naomba nikaweze kusoma yale ambayo ameyaandika katika mtandao wa kijamii huku akitangaza hatari kwa kakake Oburu Odinga na kumwambia asitishe mikutano hiyo, liwe liwalo liwalo na liwe. Kabla nisome kile ambacho ameandika katika mtandao wake wa kijamii, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kualishikwa na kuandikwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozigua katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwa Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Naomba tukaweze kusoma kile ambacho amekiandika katika mtandao wake wa kijamii, kwa sababu hayo ndio yanaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Oburu Odinga apenda asipende, lazima akatishe mikutano hii ambayo inaitwa Linda Ground. Haya, ameandika hivi Ruth Odinga: "This morning I met Kisumu Central Constituency ODM Party delegates and the executives at the sub-county offices in the heart of Kisumu City for an engagement ahead of the county elections coming up later this week." Kwa hivyo ni mkutano ambao alifanya leo huku akikutana na wanachama wa ODM. Sasa akaendelea kusema hivi: "My stand has not changed." Yaani msimamo wake haujabadilika. "I want one strong united ODM party." Yaani yeye anataka chama cha ODM ambacho kiko na nguvu. "We need to collapse." Sasa sikiza, hapo ndio sasa hatari iko. "We need to collapse Linda Ground." Yaani sasa amesema hii maneno ya Linda Ground kutembea hapa na pale na pale na Oburu Odinga, hizo mikutano isitishwe. "Wananchi and whatever other function out there into one formidable force." Sasa yeye mwenyewe ameona ya kwamba, kwa sababu sina muda ningesoma yote, lakini cha msingi ni kile ambacho amekizungumzia kwamba mikutano hii isitishwe. Kwa nini anasema hivyo? Ameona vile uwepo wa Edwin Sifuna na mchakato ambao alianzisha kwa kusema ya kwamba ni Linda Wananchi ni kizungumkuti haswa kwa chama cha ODM, chama ambacho sasa hivi kinaendeshwa na Oburu Odinga, kwa sababu wameona wanaenda kuzama. Sasa ameambia kakake ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM ajaribu kila awezalo kuhakikisha ya kwamba ameachana na hizo mikutano, kwa sababu wanaendelea kuumiza na kufikisha mwisho Nguvu za chama cha ODM kwa sababu amesense danger haswa katika chama cha ODM. Kwa nini? Sifuna amefanikiwa kufanya mikutano miwili ya Linda Wananchi. Akafanya mkutano mmoja kule Kitengela katika kaunti ya Kajiado, mkutano mwingine Amalemba Kakamega, na alijaza ikilinganishwa na mikutano ya Oburu Odinga ambayo amefanya, na kwa sababu amekuwa akifanya siku sawia na ile ambayo inafanywa na Edwin Sifuna. Akafanya mkutano mmoja Linda Tour ama sijui Linda Ground kule Tononoka Mombasa. Siku ile ile Edwin Sifuna alikuwa na mkutano Kajiado Kitengela. Siku ile ile Edwin Sifuna alikuwa na mkutano kule Amalemba, kaunti ya Kakamega. Oburu Odinga alikuwa na mkutano Siaya. Lakini wakati tunatazama kwa undani mikutano hii miwili, Sifuna alikuwa anajaza ikilinganishwa na mikutano ile ambayo ilikuwa inafanywa na Oburu Odinga. Sasa dadake ambaye ni mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kisumu amemwambia achana na mambo hiyo ya kupimana hapa na pale, tunataka chama cha ODM tuweze kukifufua ili kiwe na nguvu, tuachane na mikutano ambayo inafanywa chini ya chama hiki cha ODM. ODM sasa hivi ime lose test politically baada ya hayati Raila Odinga. Baada ya Raila Odinga kuaga dunia, ODM imeonekana ikiyumbayumba. Na sasa hivi tuliona hatua kali ambazo ziliweza kuchukuliwa na Oburu Odinga, kwa sababu Oburu Odinga anaelekeza watu waingie katika mrengo wa serikali ambao unaongozwa na Rais William Ruto na waanze mazungumzo. Na yeye mwenyewe ameapa kwa kusema ya kwamba liwe liwalo liwalo na liwe, lazima ataanzisha mazungumzo na chama cha UDA, jambo ambalo limekuwa likipingwa na Edwin Sifuna ambaye sasa hivi anaungwa mkono kuwania kiti cha urais ifikapo 2027. Sasa ndio maana wameona ODM na hata Junet Mohamed na yeye nilimuona akisema ya kwamba hawaendi kusindikiza mtu kwa harusi 2027, wanataka kila kitu kiwekwe kwa meza, wajue ni kipi ambacho wanaenda kufaidika ikiwa wataenda kuunga mkono kuchaguliwa tena kwa Rais William Ruto, kumaanisha kile ambacho wanahitaji sasa hivi ni position ama nafasi ya pili ya uongozi humu nchini, wakabidhiwe nafasi ya kuwa naibu rais, jambo ambalo halionekani kwa sababu sasa hivi ODM imelose. Ukiangalia ODM ilikuwa na makali katika Nyanza mzima, sasa hivi ni Nyanza South ama Kusini, kwa sababu uwepo wa Dr. Fred Matiang'i amechukua Kisii. Kule Kakamega tuliona kuna uchaguzi mdogo ulikuwa umeandaliwa pale, UDA ikachukua nafasi ya pili, ikakuwa ya chama cha Rigathi Gachagua DCP. Kisha baadaye ODM ambayo ilikuwa na ngome yake eneo la magharibi mwa Kenya ikazama, ikafunga mkia kwa kupata namba 6 na kura 30, kumaanisha makali ya ODM yamepungua ikiwa Ruto atamchukua mtu kutoka ODM 2027 kama mgombea mwenza, huenda watazama. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you are watching us for the first time and you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also have our WhatsApp groups and on Facebook. That is how we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.